Tuko katika Ijumaa ya kwanza katika mwezi miongoni wa miezi minne mitukufu mitakatifu, ikiwa tuko katika mwezi wa Dhulqaada. Khutba yetu ya leo itakuwa ni kiunganishi wa khutba tuliyotangulia kwa unwan wasaya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kabla wafatihi, nyasia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwake. Khutba ilitupeleka kwa wasia wa kwanza aliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wasia wa pili ambapo kwamba ndio khutba yetu ya leo, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba zake, na mwito huu si kwa masahaba peke yake, ni kwetu sote. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia na kutuambia, ayuhan nas, enyi watu, wallahi, naapa kwa Allah, mal faqra akhsha alaikum, sichelei ufukara kwenu nyinyi, wala siogopei ufukara kwenu nyinyi, walakini, lakini yangu mimi, akhsha alaikum dunya, na wachelea dunia, antanafasuha kama tanafasaha alladhina min qablikum, mukashindana katika dunia kama walivyoshindana wale waliokuwa kabla yenu katika hii dunia. Fatuhlikakum kama ahlakatukum, ikawaangamiza nyinyi dunia kama ilivyoangamiza wao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni nasaha kubwa sana na kicho kikubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuogopea la sisi kushindana katika hii dunia, kwa kushindana kwa kutafuta mambo ya dunia na tukayaacha mambo ya akhera. Mambo ya dunia ambayo kwamba hao waliokuwa kabla yetu sisi walikuwako katika hii dunia, walishindana kwenye mambo ya kidunia kwa kutaka vyeo, kwa kutaka sifa, kwa kutafuta mali mingi, kwa kujifakhiri na watoto wengi na mpaka dunia ikawaangamiza wao. Na sisi nasi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nanyi na wachelea hii dunia isije ikawa na nyinyi mukataka kushindana mukasahau ya kwamba dunia ni mapito, mukataka kushindana katika dunia, dunia ikawaangamiza kama ambavyo kwamba ilivyoangamiza wale walio kabla yenu. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu asema, jalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-minbari, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliketi juu ya mimbari yake msikitini. Wajalasna haulahu, na sisi kawa tumeketi pambizoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema, inna mimma akhafu alaikum, hakika kitu ninachogopea zaidi kwenu nyinyi, ma yaftahu Allahu alaikum min zahrati dunya wa zinatiha, ni kule Mwenyezi Mungu awafungulie nyinyi kheri za dunia na mapambo ya dunia. Yani mwanadamu ukifunguliwa sana dunia na mapambo ya dunia, na ukielekea sana dunia na mapambo ya dunia, ni haraka kuangamia na ni haraka kufanya mabaya kuliko hata kuwa na uzito katika dunia huweze kawa ni wepesi kwako katika kuiata dunia na kufikiria akhera. Lakini Mwenyezi Mungu akikufungulia, ukiiona dunia hii hapa, na Mwenyezi Mungu mambo yake kwa hekima yake huweza katika hii dunia. Angalia hekima Mwenyezi Mungu, Huweza ikawa hufanya ovu kila saa na wakati, na hufanya mabaya kila saa na wakati, na ikawa hakuna ovu wala baya isipokuwa umelifanya, lakini na mambo yako bado Mwenyezi Mungu hukufungulia vile vile. Hapa ina maana kwa yale mabaya uyafanyayo, Mwenyezi Mungu hukupa tena nafasi ili ufanye tena mabaya. Kule kufanya mabaya kwako mara pili, mara tatu, mara nne, mara ya tano, wewe utaona ya kwamba, na sote tutaona kana kwamba Mola wetu hatuoni, kana kwamba Mola wetu ametusahau. Kumbe kule kuwatiwa tu tukizidi kufanya mabaya, huwa ana sana wakati ukifika tukiingia mkononi mwake ili atuadhibu vizuri. Kinyume chake pia kwa uzuri, huweza ikawa hufanya jema, kisha kwa mema ufanyayo Mola wako waona kwamba bado hajakulipa, lakini ni kwamba kila ukifanya jema na kila ukiendelea kufanya jema ni mema hukusanyika ili akikulipa mema akulipe kisawasawa. Ndivyo Allah tabaraka wa taala namna alivyo. Sasa na sisi kwa hii dunia, huweza ukaiona dunia umefunguliwa, kumbe kwa kufunguliwa dunia hiyo ni kuangamia kwako. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichelea sana hilo juu yetu sisi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna dunya hulwatun khadiratun, dunia ni tamu na dunia ni kijani, ina rangi ya kijani. Kusudio la wanazuoni ni kwamba dunia ni tamu, ukishiriki dunia utaiona ni nzuri. Na dunia ina rangi ya kijani kwa sababu rangi ya kijani ni vutio kwenye macho ya mwanadamu. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aipiga mfano dunia. Wa inna Allaha ta'ala, na hakika ya Allah tabaraka wa taala, mustakhlifukum fiha, Mwenyezi Mungu atawaweka nyinyi katika hiyo ardhi, atawafanya nyinyi muishi kwenye hiyo ardhi, atawafanya nyinyi viongozi katika hiyo ardhi. Fayanzuru kaifa ta'malun, kisha watizame mutafanya nini katika hiyo dunia. Fattaqu dunya, iogopeni dunia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwisho mwisho wa uhai wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aifariki dunia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni wa maneno yake ya mwisho, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka duniani kwa maneno kutuambia fattaqu dunia, iogopeni dunia. Dunia, ndugu zanguni katika imani, ni mapito. Dunia qintaratun fa'buruha wala ta'muruha. Mtume Isa asema dunia ni bridge, dunia ni kivuko, basi vukeni katika hiyo dunia, msifanye dunia ni sehemu ya kuishi milele. Sisi leo dunia kwetu sisi ndio kila kitu. Jaa rajulu ila Sufyani Thauri faqala lahu ausini. Mtu mmoja alikwenda kwa Sufyanu Thauri akamwambia, hebu niusie, hebu nipe nasaha. Akamwambia, i'mal lidunya biqadri baqaika fiha wa'mal lilakhirah biqadri baqaika fiha. Maneno mazito sana. Alipomwambia hebu niusie, nipe nasaha, akamwambia tenda kwa ajili ya dunia yako kwa kiasi na muda utakaoishi katika hiyo dunia, na tenda kwa ajili ya akhira yako kwa kiasi na kadri utakapoishi kwenye akhira yako. Haya mazungumzo ukiatia akilini, ni wapi ambapo kwamba tutaishi sisi kwa muda mrefu? Duniani ama akhirani? Akhirani. Akhirani, baada ya hisabu na watu kulipwa, waliowema kwenye kupata mema basi watabakia kwenye mema hayo, na waovu watakaolipwa maovu watabakia kwenye maovu hayo. Lakini duniani Ni siku chache tu itakuwa hatuko, na siku chache tu itakuwa tushaondoka. Na hili ni ibra kwetu sisi, na hili ni mazingatio kwetu sisi. Wala hili la kwamba sisi tutaondoka haina hata mpaka tusomewe hadithi wala aya. Ni mambo ambayo kwamba twayaona machoni, na ni mambo ambayo kwamba yako hadharani, na kila leo hufiwa, na kila leo watu huondoka, licha wa kuondoka wa mbali hata wa karibu. Lakini tumekosa mazingatio ya hayo kwa sisi kutaka kuipenda dunia. Lakini kule tu kwa watu kuondoka, kama walivyoondoka wao na sisi tutaondoka, kama walivyokufa wao na sisi tutakufa, kama tulivyopigiwa simu ya vifo vyao na watu watapigiwa simu kuhusu vifo vyetu, kama ambavyo kwamba tumewabeba wenzetu kuja kuwaswalia na sisi tutabebwa kuja kuswaliwa, kama ambavyo kwamba tunavyoosha wenzetu na kuwa kafini wenzetu na sisi tutaoshwa na sisi tutakafiniwa. Na wote waliokufa na wao walikuwa na mahesabu yao kama ambavyo kwamba sisi tuna mahesabu yetu. Lakini taka yawe ni mazingatio tosha. Na siku zote tuambiwa as-saidu man wu'idha bighairihi, mtu aliyofaulu ni mtu ambaye kwamba amepata mazingatio kwa kupitia wengine. Lakini vifo ni vingi kwa dunia leo. Vifo ukifungua mitandao utashtuka. Vifo leo vimekuwa vingi kwa kiasi. Ukimuuliza fulani siku hizi simuoni, waambiwa tulimzika wiki mbili zilizopita, hata mwenyewe ukashangaa. Na mabarobaro, vifo vya leo sana viko kwetu kuliko hata kwa wazee. Kikubwa kinachotakikaniwa, isitughuri dunia, isitubabaishe dunia, isituhadae dunia. Dunia hii ukiitizama huiona ni nzuri, lakini haina uzuri dunia tukitaka kuifananisha na uzuri ulioko akhera. Lakini sisi ni vile Mungu alivyosema, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sisi tuifadhilisha dunia tu. Leo kuna watu nyakati za ibada zao na nyakati za kusimama na Mola wao katika maisha yetu, swala tano tulizowekewa na Mola wetu na nyakati nyinginezo za sisi kufuata harakati zetu, wakati wa harakati zetu ni mwingi kuliko hata wakati wa sisi na Mola wetu. Lakini angalia dunia ilivyotughuri na kutuhadaa na kutudanganya, mpaka wakati wa Mola wetu sisi hatuna tena. Sasa hivi ni Ijumaa, kuna Waislamu makondakta na madereva, kuna Waislamu wenye maduka, kuna Waislamu wenye mabiashara. Mtu hawezi kufunga duka lake kwa sababu ya nusu saa. Mtu hawezi kuipaki matatu kando kwa sababu ya swala. Tasema ya kwamba bosi ataka hesabu yake, lakini ukweli wa mambo na mambo yalivyo katika sheria yetu ya Kiislamu, adhana ya pili inapoadhiniwa ya Ijumaa, ikiwa bado tuko kwenye mihangaiko kuhangaika kutafuta, unachokitia kwa wakati ule ni haramu kwako. Allahumma iwe ni mtu na Muislamu ambao kwamba haimlazimu Ijumaa. Mfano, na duka, nafunga duka langu ni wakati wa Ijumaa, Ijumaa ni wajibu kwangu kwenda ukaswali, lakini silifungi duka, tamwacha mwanangu ambaye kwamba huweza kuliendesha duka, lakini ana miaka bado hajabalighi, kwake Juma haijamlazimu. Nina mke wangu, nina ukhti yangu, nitamweka hapa dukani, yeye haimlazimu Ijumaa, huweza kakushikia duka. Lakini kwa kila ambaye kwamba Ijumaa kwake ni lazima, wakati wa adhana ya pili khatibu yuko juu ya mimbari, Ni makosa kwa biashara kuendelea. Lakini angalia, bado tu watu, hata tukijua hayo utaona kwamba watu bado tuikimbilia dunia, dunia ambao kwamba umekuja duniani bila kitu, umekwenda mbio kukusanya kila kitu, utakufa bila kitu na utahesabiwa kuhusu kila kitu. Allahu Akbar. Tumekuja duniani hatuna kitu, lakini tukaenda mbio kutaka kukusanya kila kitu, na utakufa bila kitu na utahesabiwa kuhusu kila kitu. Sasa hilo mwanadamu akifikiria, kwa nini uliende mbio jambo hilo? Ndipo Abdullah ibn Shikhiri asema, ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqra'u alhaakum at-takathur. Nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mtume asoma alhaakum at-takathur, yani kumewashughulisha nyinyi mno na sana kwenda mbio kutafuta mali na mengineo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yaqulu ibnu Adam, mwana wa Adamu husema mali mali, mali yangu mali yangu. Sasa angalia Mtume atuambia sisi wanadamu, wa halaka ya ibna Adam min malika illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au tasaddaqta fa amdaita. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume auliza, ewe mwana wa Adamu, wasema mali yangu mali yangu, waenda mbio duniani kutafuta mali. Mali yako ni yale uliokula ukamaliza. Mali yako ni kile ulichovaa kikachakaa. Mali yako ni ile sadaka na jambo la kheri ulilolifanya litabakia kwa Mola wako kukusaidia. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno hayo, na hayo ndio maneno ya ukweli, na hayo ndio maneno ya uhakika. Chako nkile ulichovaa, na chako nkile ulichokula, na chako nkile ulichokitanguliza kwa Mola wako. Leo wazazi, hata tumo unalotuma kwa lengo la mwanako, usitarajie sana kwa dunia leo kwamba wanako watakufanyia kheri baada ya kuondoka kwako. Namna dunia ilivyoharibika na dunia ilivyochefuka, si kila mwana mwana wa kheri, si kila mwana ni mwana, si kila mwana ni mwana mwema. Ndipo walipokuwa mitume wa Mungu wakiomba wana, ilikuwa wakiomba wana waliowema. Kuna wazazi wamefariki na kuna wazazi wamekufa. Maziarani yameshuhudiwa hayo, vijana kutoleana mapanga na bakora kwa sababu ya kila mmoja upanga wirathi wake, na baba yao bado hajazikwa. Baba aliyotoa ardhi yake, baba akasema ardhi hii ni wakfu kwa Waislamu, ardhi hii wazikwe Waislamu. Huyo baba wakati wa kufa kwake na alipokufa, naye akazikwa kwenye ardhi hiyo. Hiyo ardhi alitoka mtu akaipenda, na alitoka mtu akataka kuinunua, akaambia watoto, niuzieni hii ardhi. Watoto wakakubali. Mwenye kuinunua akatoa sharti, akasema maiti waliozikwa wafufuliwe, na miongoni mwa maiti waliozikwa ni baba yao alioitoa ardhi kwa lengo la wakfu. Lakini wazazi, na nikinena haya sineni ya kwamba tusiwatafutie watoto wetu, wala tusende mbio kuwatia watoto wetu. Twendeni mbio kuwatia watoto wetu, na watoto wasimame kuwafanyia wema wazazi wao na mazuri wazazi wao bado wamekwenda mbele za haki. Lakini simama kama baba kwanza, kujiendea mbio mwenyewe, kuitengezea akhera yako, kwa sababu dunia ya leo si ya jana.
Na dunia leo si ya kesho. Kwa hivyo isitughuri dunia, isitubabaishe dunia, isituhadae dunia, kwa sababu ni mapito twapita duniani, si mahali pa sisi kuketi milele. Lakini kuna watu mashallah, kuna watu waliopawa ufahamu na uwekevu na Allah tabarak wa taala, basi hata wakiitizama hii dunia kwao si lolote si chochote. Imamu Shafi asema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjata wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu ana waja waekevu wenye akili. Talaqu dunya wa khafu alfitana, walitaliki dunia na kuchelea fitina za dunia. Nadharu fiha falamma alimu, walitizama dunia pindi walipojua ya kwamba annaha laysat lihayyin watana, si mahali pa duniani kwa watu kuishi milele. Jaaluha lujata, wakaifanya hii dunia ni kama bahari na ni kama kivuko. Wakajua ya kwamba hapa bahari hii twastahiki kuvuka, lazima tupate marekebu, lazima tupate jahazi, lazima tupate safina. Wakafahamu ya kwamba amali njema ndio itakayotusaidia sisi kuivuka hii dunia. Wako waja hao, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Kuna watu hawana pupa na dunia, kuna watu wana umakini katika dunia, kuna watu wanakanaa na dunia, mtu atahajali. Lakini na kuna watu na wingi ndiyo sisi, dunia imetughuri, dunia imetuhadaa, dunia inatubabaisha, dunia yatupeleka mbio, na tukiitizama dunia, duniani hatuko wala akhirani hatuko. Leo dunia kutupeleka mbio mpaka hizi madrasa zetu na dini yetu si lolote si chochote kwetu. Leo kama wazazi, na haya tumesema sana, leo wazazi sisi twafadhilisha mashule kuliko hata madrasa. Leo wazazi licha kuifadhilisha madrasa ama kuifadhilisha skuli kwa jumla, leo sisi wazazi twafadhilisha tuition kuliko hata siku za madrasa. Tuition hii, tuition. Twaifadhilisha tuition kuliko hata madrasa. Lakini hebu tujitizame, hiyo dunia tunayoitaka tunayo, na hiyo akhera tunayotaka pia hatuna. Kwa nini? Tumesimama kuitaka dunia na vyote tumevikosa. Lakini tusimame kama alivyotusimamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutuonesha ya kwamba dunia si lolote si chochote. Asema Allah tabaraka wa taala katika sura Fatir aya ya 5, ya ayuhan nasu inna wa'da Allahi haqq, enyi watu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Ahadi gani? Ahadi ya kwamba tukifa tutafufuliwa. Ahadi ya kwamba tukifufuliwa tutahesabiwa. Ahadi ya kwamba tukihesabiwa tutalipwa. Ahadi hii ya Mungu ni ya kweli. Na wema waliotangulia watu walikuwa wakifikiria sana hayo. Na siku zote ndugu yangu katika imani, utakavyoishi ndivyo utakavyokufa, na utakavyokufa ndivyo utakavyofufuliwa, na utakavyofufuliwa ndivyo utakavyohesabiwa. Man asha ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi yubathu kullu ala ma mata alayhi. Ishi vile utakavyoishi, vile unavyoishi katika hii dunia ndivyo utakavyokufa, na vile utakavyokufa ndivyo utakavyofufuliwa. Sasa ahadi ya Mungu ni ya kweli, ya kwamba sisi tutakufa, sisi tutafufuliwa, sisi tutahesabiwa. Na wema waliotangulia watu ilikuwa wakifikiria akhirat. Kisa mashuhuri mashekhe wengi wamekitoa, si Abu Huraira? Abu Huraira radhiallahu anhu, Sote twajua aliishi miaka kidogo sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Abu Huraira wakati wa sakarati na wakati wa kifo chake alilia sana, na kulia kwake jamaa walimuuliza, ma yubkika ya Aba Huraira, kwa nini walia kwa sampuli hii, kuna nini? Asema, la abki lifirakikum wala huzna ala dunyakum walakin antadhiru rasulan min rabbi yubashiruni bijannatin au binar. Silimi kwa kuwakosa nyinyi, wala silii kwa kuwa na huzuni na dunia yenu, lakini kinachoniliza nina wasiwasi mjumbe kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ataniletea mimi bishara gani, mimi wa peponi au wa motoni? Watu walisimama kwa hayo, ndipo watu wakawa na ucha Mungu, na ndio watu mpaka wakawa hawataki kufanya ya makosa kwa kufikiria akhera. Leo sisi ndo wauaji, leo sisi ndo washirikina, leo sisi wazinifu, leo sisi ndo wenye kula mali ya mayatima, leo sisi ndo tunaokata vizazi, leo sisi ndo tunaokula wirathi ambao kwamba umeachwa na ndugu yako, leo sisi ndio imekuwa wenye kutaka kuchafulia watu majina yao, leo sisi ndio wafitinishaji, leo sisi, leo sisi, leo sisi. Lao tutahesabu hatuwezi kumaliza. Yote hayo ni ghururi za kidunia, na yote hayo ni kutaka kuifadhilisha dunia na kuisahau akhera. Lakini Allah tabaraka wa taala asema, enyi watu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki. Fala taghurannakumul hayatu dunya wala yaghurannakum billahi algharur, isiwaghuri maisha ya dunia wala asiwaghuri shetani na ibilisi. Ibilisi laanatullahi alayhi, siku moja alimwambia Allah tabaraka wa taala maneno haya, sikia vizuri sana. Alimwambia, biizzatika wa jalalika la abrahu ughwi bani adam ma damat al-arwahu fihi. Maneno mazito sana, ajinakish na kujisifu na kujigamba ya kwamba yuwaweza mwambia Mola, biizzatika wa jalalika, kwa utukufu wako na nguvu zako, la abrahu ughwi bani adam ma damat al-arwahu fihi, sitoacha kuwashawishi wanadamu maadamu roho ziko kwenye miili yao. Wakati kituruhusu siku za mbeleni, mwisho mwisho katika khutba hizi hizi zetu zinazokwenda, manake kuna kifungu kitakuja tuonesha roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitolewa vipi, na kama nitapata nafasi nitakuja zungumzia mwisho mwema ni upi na mwisho muovu ni upi. Lakini Iblis laanatullahi alayhi, mpaka wakati roho hutolewa huja kukushawishi ili usitemke kalimatu tauhid, uondoke duniani pasina kupiga shahada. Sasa alimwambia Allah tabaraka wa taala, biizzatika wa jalalika, sitoacha kuwashawishi wana wa Adamu maadamu roho ziko kwenye miili yao. Allah tabaraka wa taala akamwambia, biizzati wa jalali la abrahu aghfir lahum astaghfiruni, kwa utukufu wangu na nguvu zangu nami sitoacha kuwasamehe waja wangu ikiwa waja wangu watasimama kuniomba msamaha. Subhanallah. Washawishi utakavyowashawishi, waghuri utakavyowaghuri, wahadaye utakavyowahadaa, lakini wasimamapo kuniomba toba na istighfar, nami tawapokea. Lakini huyu huyu Iblis siku moja alikutana na Mtume Yahya ibn Zakaria, akamwambia, akhbirni an tabai ibni Adam indakum, hebu nipe habari kuhusu tabia za wana wa Adamu kwenu, vipi yani mwamiliana nao vipi? Asema, amma swinfun minhum fahuwa mithluk, kuna watu miongoni wa wanadamu ni mfano wako. La naqdiru alaihim ala shay'in, hatuwezi sisi kuwafanya kitu chochote, hatuwezi kuwashawishi. Kisha akanena maneno mengine, amma sinfu thani fahum fi aidina kalkurrati fi aidi sibyanakum waqad kafauna anfusahum.
Kuna grupu ya pili ya watu wako kwenye mikono yetu, mithili na mfano wa mpira ulioko kwenye mikono ya watoto wenu, na tumezimiliki nafsi zao. Hao ni wale tukiwaambia inuka inuka, keti keti. Ama sifu thalith fahum ashaddu al-asnafu ilaina naqbilu ala ahdihim hatta nadriku minhu hajatuna thumma yafzau ila al-istighfar fayafsudu bihi ma adrakna minhu wama nahnu naiasu minhu wala nadriku minhu hajatuna. Sema kuna grupu ya tatu, hiyo ndio nzito kwetu sisi, na hao ndio wanaotutatiza zaidi. Asema twamkabili mmoja wao, twamshawishi akashawishika, lakini kisha akaingiwa na tanabuhi, haraka akarudi kwa Mola wake, akataka istighfar na toba, akavunja vunja yote yale tuliyoyapata kwake. Lakini asema na sisi hatukati tamaa na yeye, hata kitaka toba bado tumshawishi, lakini na sisi matakwa yetu na malengo yetu kwake hatupati, kwa sababu ana silaha ya tauba na ana silaha ya istighfar. Hayo ni maneno azungumza Iblis na Mtume Yahya kijana cha Zakaria. Lakini angalia kwa dunia hii kutupoteza leo na mwanadamu kuhurika na kidunia na mpaka kutoka kwenye mwelekeo. Hakuna wanadamu wanaoingilia kuku, hakuna wanadamu wanaotoboa bofulo wakati ya tupu zao, hakuna wanawaadamu wanaochafua vijana wa kiume na vijana wa kike. Kunaye mmoja Mungu alimpa laana hiyo, akawa huchefua vijana na ni mwalimu wa madrasa. Na hili leo nalizungumza hapa, na waambieni ya kwamba walimu wa madrasa na jamii ya Kiislamu, hii ndiyo pointi kubwa walioshika maadui ya Uislamu, ya kwamba Waislamu kazi yao ni kulawiti watoto wadogo. Ni kesi ngapi madrasa zinazopatikana? Ni familia ngapi wanaolalama kwa kuchafuliwa watoto wao? Waliondoka watu kwenda sehemu fulani hapa hapa pwani, sitaji jina, walikwenda police station kwa kutaka kuangalia kesi za watoto kulawitiwa kwa kiasi cha miezi miwili, kesi 24. Na wazazi tuweni na tahadhari na watoto wetu. Na wazazi, hata hii habari ya kwamba una bodaboda wako ati mwanangu, huona sisi mabarabarani kitoto cha kike bodaboda amemweka mbele pale, ati ndiye bodaboda wangu, mimi niko kazini na mama yao yuko kazini, huyu bodaboda huwatukua wanangu akiwapeleka skuli na madarasa. Hao hao ndio wanaowachafua watoto, hao hao ndio wanaoharibu watoto na mingine mingi mambo. Lakini wapo watu wanaochafua watoto, tena wengine ni walimu wa madarasa. Ni dini gani? Leo sikwambii nenda kazini, leo sikwambii fanya ya maasi, lakini leo imefikia kipindi zina ni rahisi kuliko hata jambo linginelo. Nyinyi mnao habari ya kwamba kuna wanawake huziniwa kwa shilingi 30? Nenda hapo Bombolulu ukajiangalie, wafanywa hivi, yani akwambia 30 bob, 30,000, shilingi 30, 30,000. Msiachuke, hakuna 30,000, ni shilingi 30 tu. Hii 30 hii kama ni soda ndogo ama ni mkate ama sijui hata mkate nghali, si ndio ustadhi? Shilingi 30 mwanamke leo huuza heshima yake. Na kuna wakati niliwaambia na leo nawaambia tena, na haya mambo takapia tuyaangalie. Leo zungukeni, nendeni mabarabarani usiku Casablanca, wanaosimama Casablanca usiku wingi ni wetu, wanaojiuza wanawake wa Kiislamu. Tuko wapi kama waume wa Kiislamu?
Kwa nini jambo hili hatuliangalii leo? Kwa nini imefikia hadi hiyo? Leo imefikia hadi ya uchafu kuendelea, imekuwa ndio tuongoza kwa ukimwi. Ni wangapi watu? Mwanamke hapo wiki hii shtaka limekuja, ameolewa na mwanamume, mwanamume aliyomuoa na ugonjwa wa ukimwi na hakunena. Na sasa hivi imefikia wakati kabla ya ndoa watu waende wakatibiwe, ama watu waangaliwe hali zao za kiafya. Usiseme nimeoa mimi spring chicken under 18 na miaka 17 sina wasiwasi. Hondo ana ukimwi mzito kuliko hata miaka 40. Leo ukimwi umeenea kwa haya mambo, wanakwenda barabarani. Shida iko wapi? Sina kuniangalia. Haijakupa sheria ya wewe kusimama kwenda kujiuza. Kwanza laana kwa Mungu, kisha wautukanisha na Uislamu, lakini wajiuza, watukuliwa na hao ambao kwamba si wetu, licha wasiokuwa wetu, hata walio wetu. Mmoja asema ya kwamba nililia kwa machozi Nairobi hapo, na leo ni ulimwengu tunaoishi, wanaume munaokuwa madalali wa kuuza mabanati. Mombasa chafu sana hii, Mombasa mbovu sana hii. Kuna watu madalali wa kuuza mabanati, waume na wake. Mtu upigia simu akamwambia nilete mzigo na mali, wakaingia hawa hawa madalali wa kiume na wa kike, wakawa hawa mabanati zetu walioko majumbani huenda kulala mahotelini, wakajiuza. Wengine usema la, sitostarehe na wewe kwa njia ya wahalali wangu, nitastarehe na wewe kwa njia ambao kwamba simpi halali wangu. Menelewa vijana? Leo wamuoa binti kwa barabara fulani yuko sawa, na ukafurahi na ukashukuru na hata ukapeleka zawadi kwao, kumbe kwa barabara nyingineyo hafai. Ndio hali ya Mombasa yetu, na ndio hali ya jamii yetu, na ndio hali ya familia zetu. Leo hao hao maustadhi, yuko ustadhi kwa tabia yake kuwaingilia watoto, tena mwalimu husomesha tahfidhul Quran, kawa huingilia watoto, laana ya Mungu ikamvaa, mwishowe aliwaingilia watoto wake. Ibilisi kutuhuri, Ibilisi kutuhadaa, Ibilisi kutudanganya, na Ibilisi mpaka kutupelekea sisi tukaiona hii dunia ndipo mahali pa sisi kubakia milele, na akhera si lolote si chochote. Khutba yangu ya leo haikuisha, imebakia kifungu kidogo, tutakuja iendeleza Ijumaa inayokuja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Al Haajar TV, mwangaza kwa umma.